Bwana, hii ni Lokoma Sports. Kama kawaida, Lokoma Sports ni kipindi ambacho tunakujuza mambo mengi ya kimichezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Noel Kasili Panenka, Mr. Penateka, na leo tupo maskani kwa Zuberi Mkalaboko. Zuberi Mkalaboko ana mengi ya kuzungumzia, hasa kabisa kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata la dabi ya Simba na Yanga, ambapo serikali wao wanazungumza kwamba wamejitoa kabisa kuzungumzia issue ya dabi na wanaishia chama cha soka cha Tanzania yani TFF kuweza kufanya maamuzi ya dabi ya Simba na Yanga, ambapo tayari kalenda imeonyesha kwamba Simba na Yanga mechi itachezwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 6. Na sasa hapa tuko na Zuberi Mkalaboko na mengi ya kuzungumzia na maoni yake juu ya nini kifanyike ili kusudi mambo yote ya soka la Tanzania, hasa dabi hii ya Simba na Yanga ambayo imeshika hatamu muda mrefu sana mara baada ya kuahirishwa. Ana mengi ya kuzungumzia.
Mimi kwanza nikiri wazi kwamba serikali hawastahili kujitoa kwenye suala hili la dabi, ila wao hawana nafasi ya kiutendaji, wanao nafasi ya kiushauri, kwa sababu ukirejea sheria ya usajili wa vyama vya michezo ya mwaka 1999 ibara ya 18 inasema jambo, katiba ya TFF ibara ya kwanza inasema jambo, lakini kanuni ya kusajili vyama vya michezo inasema jambo. Sasa hizi zote zinawajibika chini ya serikali kupitia BMT na taratibu zake. Nani sasa mwenye kanuni zake na taratibu zake? Ni serikali. Sasa shughuli za utendaji za hivi vyama zinazo taratibu zake, ni kanuni za ndani za hivyo vyama. Lakini pale mahala ambapo panatokea pana ukinzani kwenye hivyo vyama, serikali inasimama kama mshauri. Kwa hiyo serikali haijajitoa, serikali haiingilii utendaji, ila ushauri inayo nafasi.
Kama mshauri.
Sasa kwa kuwa jambo lenyewe liko katika sura hiyo na athari zina interest kubwa, haina maana kwamba serikali sasa imewaacha wamalizane wenyewe watajua, na hapana.
Ndio.
Ina mahala inaweza ikashauri namna bora kumaliza mgogoro. Kumaliza mgogoro wa mtu mbaya ni kwenda kumwamulia, lakini kumwambia nendeni mkamalize tatizo sio kujitoa. Nadhani watu walivyopokea kauli ya Waziri Kabudi, maswali ya bungeni yalikuwa yanamuelekeza yeye kama afanye maamuzi.
Yes.
Bwana wewe umekaa na hao watu mmekubaliana nini? Ndio maana akasema hawa wana taratibu zao, sisi tunayo nafasi yetu ya kusimama kama washauri, japo wanasajiliwa na sheria ya nchi.
Yes.
Sasa kujitoa ni kwamba tunaachana nao. Sasa tunaachana nao vipi? Kwa sababu wao ni sehemu yako. Wewe huwezi ukaingilia majukumu yao kwa sababu wana taratibu yao.
Ndo kama mlezi.
Isipokuwa mlezi anatoa ushauri ndani yake. Serikali ni baba, watoto wanapigana, utakachoangalia wanachopigana kitu gani.
Yes.
Kama ilikuwa ni jambo ambalo wanakinzana wenyewe, utaweka sawa kamalize, kwa sababu tayari watakaofanya maamuzi watakuwa ni wao wenyewe, sio wewe. Ndio dhana nadhani ambayo sitaki kumsemea, ila nadhani wengi hawakumuelewa hapo.
Ndio.
Yeye hawezi kuja kuambia sababu ya ligi leo nenda mkacheze. Hawa wanakinzana na kanuni zao za ndani. Nani msimamizi wa kanuni? Ni huyu bodi ya ligi.
Yes.
Nani kaathirika na kanuni? Member ni Young Africans. Kwa nini mmefikia huku mnazozana? Rudini kwenye kanuni zenu. Na ndio maana anasema hatuwezi kuingilia maamuzi yao, ila tunaweza tukawa sehemu ya kushauri wanakogombana wafikie wapi. Hiyo ndio nafasi. Lakini serikali hawa ni watoto wake.
Ndio.
Ukitaja hiyo sheria ya michezo ya mwaka 1999 ibara ya 18 inasema hivyo, kanuni ya kusajili wa vyama vya michezo, katiba ya TFF ibara ya kwanza inawajibika kwa kufuata serikali na utaratibu wake, lakini na utendaji wake wa ndani ambao uko hivyo. Kwa hivyo nadhani tukubali kwamba nafasi ya serikali ipo, ila sio ya maamuzi ya kiutendaji. Nafasi ya serikali kwenye mgogoro wa Yanga ipo, sio maamuzi ya kiutendaji. Nafasi ya serikali kwenye mgogoro wa Yanga na bodi ya ligi ipo, ila sio kwenye maamuzi ya kiutendaji.
Ndio.
Ipo kwenye ushauri wa jumla wa mambo yenyewe yanavyokwenda. Sasa kiutendaji, wenye haki ya kusema nani yuko sawa na hayuko sawa ni wao, bodi na kanuni zao pamoja na Young African.
Bodi ya ligi.
Shida ni kwamba wao kwenye kufasiri hizo kanuni zao huko ndani ndio wamekinzana, kwa sababu Yanga wanadai kanuni haijafasiriwa vizuri, bodi hawajakaa kujadili mjadala wa kanuni, wanatangaza mechi. Sasa ndio shida iliyokuwepo. Nadhani tumeshaliongea, ni wakati sasa wa bodi ya ligi, bila kusikiliza nani atawaona wameshuka chini, waangalie namna bora kuwaita Young Africans wanakozozana wasikilizane. Shida hawa watu hawajasikilizana, ndio mgogoro mkubwa ulikokuwepo, hawajasikilizana tu. Yaani kila mmoja anaamini anachokubaliana nacho.
Ndio.
Yanga wanachotaka bodi ya ligi jiuzuru, mechi ya tarehe 8 haiko sawa, haikufuata kanuni. Bodi wanasema tulichoahirisha ni sahihi, usipokuja tumepanga mechi nyingine. Sasa hamjasikilizana. Unajua sio kila malalamiko lazima yakupe ushindi. Malalamiko mengine ukielezwa unashinda au sawa. Kwa hiyo mimi nadhani hawa watu wote tumeongea, mpaka wabunge bungeni walikuwa wanatofautiana namna wanavyolitazama jambo.
Ndio.
Kwa namna ipi wanavyolitazama jambo, kwa maana ya kwamba nani afanye maamuzi. Hoja ya hapa sio nani afanye maamuzi, walifanyaje maamuzi. Sio nani afanye maamuzi, walifanyaje maamuzi ya tarehe 8.
Walifanyaje mambo?
Maamuzi ya tarehe 8 bodi ya ligi walishirikiana na Simba.
Kuahirisha mechi Yanga akiwa ajui, ndio maana anakuja juu anaona kama mbona nimeahirisha mechi, kanuni zinasema sio sawa sawa. Sasa ni nani anatakiwa akae na huyu Yanga ambaye anadhani bodi ya ligi walishirikiana na Simba? Ni Yanga Africans na yeye kukaa na bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa nini ana imani na bodi ya ligi kwamba hawa maamuzi yamefanyika sisi tukiwa hatupo? Sasa mtu kukwambia sikuamini haina maana mweze kukaa mkazungumza. Hata mke na mume kabla ya kuachana washatupiana talaka za mdomo.
Kabisa.
Niache, niache, mkikaa mnakalishwa. Sasa hao ndoa tu wanaweza kusuluhisha. Inachosuluhisha mambo ya kitaasisi haya. Kwa hiyo nadhani wakati mwingine kama tunaweza kusuluhisha ndoa zetu, ili jambo linakuwa gumu. Linakuwa gumu kwa sababu moja, ndani kuna ushabiki. Pili, kuna harufu ya upendeleo. Unajua mtu anayeamua kupendelea yuko radhi asikae hata kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu anaamini atakwenda kupendelea. Lakini tumeshasema, tumeshaongea, ni wakati sasa wa kuambia wakubwa wawili waka. Tusishindane hapa kutafuta hukumu ya yani swala la dabi tarehe 15 ni kutafuta makosa ambayo hayapo baada ya kudili na jambo ambalo lipo.
Yes.
Jambo lililopo, mgogoro wa tarehe 8 haukumalizwa Yanga akiwa anajua mechi imeahirishwaje. Simba ndo aliambiwa mechi imeahirishwa, sio Yanga Africans. Ndio maana alipeleka timu, taarifa kawa naikataa mpaka saa 7 mchana taarifa inatoka, yeye yuko anahangaika na watu wake. Milango kule imefunguliwa, watu wanaingia uwanjani, wanaingia yote hayo.
Wanaingia uwanjani.
Sasa kama alikuwa na vikao vya pamoja, pengine watu wangeambia jamani, huko tusiingie kwanza, tujamaliza kikao. Tafsiri yake ni kwamba hawakushirikishana, wanataka kuona wameshiriki.
Kulikuwa kuna communication hapo.
Bodi ya ligi na Young Africans hawajashirikishana, wanalazimishana kushiriki. Sasa hili ni eneo ambalo wanatakiwa wakae. Na tabu nyingine ni kwamba bodi ya ligi na Yanga wanaogopana. Kukaa kwenye kikao maswali yatakuwa magumu. Sasa jambo lishafikia pazito, nendeni mkalipokee kama zito ili mlimalize. Rais wa mpira wa TFF walitaka kutumia nguvu ya mamlaka kwenye hili. Sasa wakati mwingine kanuni haina nguvu ya mamlaka. Kanuni ikiwekwa haina kwamba mimi kanuni hii ndo mimi sasa ndo mwalimu mkuu. Tukiweka kanuni na utaratibu wake tutaizungumza kanuni. Sasa swala ni kanuni, sio nguvu ya mamlaka. Kinachoendelea, bodi ya ligi wanataka kutumia nguvu ya mamlaka. Yanga Africa tunataka ifasiriwe kanuni. Sasa nataka kutumia nguvu ya mamlaka, naweza kaamua sitaki kikao cha kufasiri kanuni. Mimi nataka kutumia nguvu ya mamlaka, napanga mechi. Wewe unasema ile mechi kwa nini upange wakati tuna shida mechi? Kwa hiyo wasitake kutumia nguvu ya mamlaka, warudi chini. Tushaongea na hawa watu. Lakini nadhani kilichotokea bungeni jana niwe ni funzo. Mimi nilisema hawa watu wa mpira watasaidiwa na watu wengine. Sisi waandishi wa habari tunawasaidia kuwashauri. Mungu mkubwa, siku mbili wamesaidiwa bungeni.
Ndio.
Nimesema mijusi, hawa watasaidiwa hawa. Wamesaidiwa bungeni na ushauri. Na hakika hawawezi kuingiliwa maamuzi, lakini watashauriwa wakae chini. Kwa sababu ukienda ukisema twende kama tunavyokwenda, unafikiri mwafaka wake utakuwepo?
Hautakuwepo.
Watu makini muda mrefu wakamalize na nini, kwa sababu viongozi wetu mfumo tunaowapata ndio matokeo yake maamuzi hawezi kufanya.
Kwa sababu hili jambo limeshachukua muda mrefu sasa.
Unajua mkiwa mnapeana madaraka kwa upendeleo upendeleo, hamwezi kusimamia haki kwa uwiano, mnaanza kuyumba. Mnaanza kuyumba. Mnaanza kuyumba. Mnakuwa kama bendera sasa, kwa sababu uelewi tufanye nini tumfaidishe. Na nadhani umefika muda wabaki kwenye mstari na uwezo wa kukaa kwenye mstari wanao.
Ndio.
Wasiangalie tutamfurahisha nani, tutamridhisha nani. Tunachotaka timu hizi mpira uchezwe, asitoke tusimalize msimu mechi haijachezwa uwanjani tutafute bingwa wa makaratasi.
Itakuwa ni jambo la aibu sana.
Twende. Ni jambo la aibu na pia litafedhehesha mamlaka na tutajifedhehesha wenyewe. Sisi tunaandaa chani sisi tuna AFCON 2027.
Mwezi wa 8. Ndio.
Haya mazonge haya FIFA watayajua, haya mazonge haya CAF watayajua. Unadhani tunatoa heshima gani kwenye mpira wetu?
Kuna hati ya kupokwa hata.
Sasa kama tuna viongozi ambao wanajua wametumia nguvu nyingi sana kushawishi CAF kuleta chani hapa. Wametumia nguvu nyingi sana kushawishi CAF kuleta AFCON hapa.
AFCON.
Wametumia nguvu, serikali nzima zaidi ya dola milioni 12, pesa nyingi sana. Ndio maana ule budget uliosomwa zaidi ya bilioni 500. Zaidi ya dola milioni 12 tunalipa sisi.
Ndio.
Zaidi ya ukipiga hesabu milioni 12 ni zaidi nusu ya ile fedha inaingia kwenye hayo malipo. Sasa haya yote serikali inaingia gharama, kimgogoro kidogo kinageuka kikubwa. Kwa sasa tunaonekana kichwa cha panzi sasa. Sisi hatuwezi kuwa kichwa cha panzi. Nadhani viongozi wetu wamesikia. Watu hawapendi huu mgogoro. Watu tumechoshwa kuwashauri kila siku. Maana mwisho tunawashauri na waache kusikiza watu wanaoshikashika mabega kwamba shikilia hapo hapo. Ukishikilia hapo hapo mpira ukipelekwa mahakamani kuna mpira nchi.
Sio mpira tena. Nafikiri umeona mfano mzuri kipindi cha Kenya miaka ya nyuma.
Tumeonaje si mpira wetu, tumeonaje sanaa yetu?
Kenya walifungiwa kwenye mambo haya ya migogoro ya soka, serikali ilivyoingilia, serikali ya Kenya ilivyoingilia chama cha soka cha Kenya kwa nyakati zile, Kenya walifungiwa miaka 2. Na kuelekea kwa namna hii si taswira nzuri.
Sisi serikali yetu iko makini. Kwanza Waziri Kabudi kaonyesha umakini mkubwa, hajataka kuliingilia moja kwa moja. Mimi na hakika wameambiwa tu, wameshauriwa watakaa, na mimi nawashauri wakae.
Kama washauri.
La Serikali itawashauri wakae. Serikali yetu iko makini, haitaki kuingilia. Ingetaka kuingilia tayari wangepigiwa simu maamuzi yatoke. Ndio maana hata ile kikao cha kwanza aliwasikiliza, kusikia wengine wanaenda kasa sawa, lakini kwenye maamuzi yako ndani ya uwezo wao. Sasa hawaingiliwi maamuzi, wanashauriwa namna ya kuyaendea maamuzi. Kabla hamjaitisha mechi nyingine, kumbukeni mechi ya kwanza mna mzozo. Sasa unapopanga mechi nyingine, huyu ambaye una mzozo hajaridhika, unataka asije ili mfungiane. Kwa nini tufike huko? Nadhani mamlaka zimekwisha waambia, sisi tusubiri wanachukua hatua gani. Tabu ya bodi ya ligi, wanapungukiwa maarifa. Bodi ya ligi wanapungukiwa maarifa ya usimamizi wa kanuni. Kwa nini? Kanuni za kwao zinafasirika, inafika muda wanakausha kuzifasiri. Matokeo yake zinazalisha migogoro kama hii tunaiona sasa. Sasa hatuwezi kwenda hivi kama tutakuwa tunaendelea kutokuchukua hatua ngumu kwenye mambo mepesi. Sasa mambo mepesi uchukue hatua ngumu ndio yanageuka mazito. Hawa walikuwa wachukue hatua ngumu tarehe 8 mechi ichezwe. Sababu za kutokucheza mechi hazikuwepo. Sasa unashindwa kuchukua hatua ngumu kwenye mambo mepesi. Mambo mepesi yamegeuka mazito.
Na nafikiri kuna sababu za msingi ambazo zinasababishwa mechi isichezwe, mfano kama natural calamities kama mafuriko au dalili zote za uvunjifu wa amani. Mfano mzuri tuliona mechi kati ya Taifa Stars na Morocco, hawakupata nafasi ya kufanya mazoezi uwanjani, ile mechi ilichezwa. Mfano mwingine pia mechi ya Zamalek na Al Ahly kama unakumbuka, hawakufika uwanjani na nia akapewa points Zamalek. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi chama cha soka cha Tanzania kuna mkanganyiko ndani yake. Humo humo kuna wengine wanasema kwamba kuna Usimba na Uyanga ndani yake, ila maswali na majibu nafikiri tunaona mpaka sasa hivi imekuwa ni nani ambaye atamfunga mpaka kengele. Ni jambo limekuwa la muda mrefu sana.
Viongozi wetu hawapendi kulaumiwa. Na ndio maana mechi ile baada ya Simba kuja juu hawako waliogopa kulaumiwa na Simba. Sasa hivi Yanga wanakuja juu, wanatafuta namna pa kutokea. Wanaogopa kulaumiwa. Ukishakuwa na kiongozi anaogopa lawama, hawezi kukuongoza. Nahodha asiyekuwa muhimilivu hawezi kutuongoza. Sasa hivi wanachokifanya wanatoboa mtumbi kwenye mawimbi, wote tuzame. Umeelewa vizuri? Ndio dhana yako kwamba kanuni zipo, zinasemaje? Hakuna mgeni wa kanuni. Ndio maana waliogopa kutafsiri kanuni kwa kuogopa kulaumiwa, kwamba hapa tukisema mechi ipo Simba hataki tutalaumiwa. Haya, wamehangaika na Simba, wamekubaliana na Simba, anakuja huku Yanga tena naye hataki, tutalaumu. Tunafanyaje? Sasa mwisho wa siku kwa sababu la Yanga limekuwa gumu, linahatarisha ugali wao, mpaka wanatakiwa wajiuzuru. Ndio naona sasa hapa kama kujiuzuru na nyinyi tunataka msipeleke timu uwanjani. Kwa maana yake kama kuviziana, lakini nadhani limetufunza na liwafunze warudi kwenye meza wausaidie mpira. Lakini kingine tuache kushabikia hili tatizo kama kukomoana. Sasa hivi mtu wasipeleke timu, wasicheze. Mpira usipochezwa hata wewe unioji hapa. Mtaje mtu mmoja nani hoji siasa. Na siasa nchi unajua ilivyokuwa ngumu.
Ngumu sana.
Ngumu kuhoji siasa na mustakabali wa mambo mengi.
Kabisa.
Mtaenda kuhoji nini? Uchumi.
Content zinapungua.
Mtahoji nini? Content hamna.
Ndio.
Na mpira ndio unatupunguzia stress. Sasa wakati tunazungumza nini hao watu tukifungiwa ligi hapa hakuna chochote. Tutacheza ndondo. Tutakuwa na jadili UEFA tu na beti sasa. Hata tukijadili soka la tuende kwenye kubeti. Kwa tunayo changamoto. Mimi nadhani nafasi ni sasa wakamalize hili tatizo.
Swali jingine kabla tujaenda kule kwa wenzetu barani Ulaya. Ukiangalia fixture za mechi za ligi ya Tanzania, tuna kwanza kabisa kuna timu 16, ila ni kwa nini unafikiri ni sababu gani ambazo zinapelekea ligi kuchelewa kumalizika? Nafikiri ratiba inaonyeshwa mpaka mwezi Juni 25 ligi inachezwa, na ukiangalia ligi zingine zinatamatika mnamo mwezi wa sita mwanzoni, ila sisi mpaka tarehe 20 na kitu mwezi wa sita. Nafikiri sababu ni nini hasa?
Kwanza ni mwingiliano wa matukio. Tulikuwa tumeahirisha mwezi wa pili kama si wa tatu kwa sababu ya CHAN, na ilichukua kama majuma mawili tukagundua CHAN imegairishwa tayari, ikawa imetusogezea mbele ratiba ya ligi yetu. Lakini pili, hazikupangwa ratiba kuangalia nini kinakuja mbele yetu. Ujue sasa hivi ratiba imebadilika kwa sababu kuna michuano hapo katikati inakuja ya FIFA, kalenda za FIFA, kalenda za CAF na vitu kama hivyo. Sasa ni mwingiliano wa matukio imeathiri sana msimu huu. Lakini pia baada ya mwingiliano wa matukio hatukuhesabu upangiliaji wa mechi uende kwa mbio ili kukimbizana na muda. Bahati mbaya na huwa inatokea. Kwa hiyo tusiwalaumu sana, mwingiliano wa matukio ndio unafanya ligi yetu iende isogee muda mrefu.
Ndio.
Hiyo ndio sehemu ambayo imewapa wakati mgumu TFF na bodi ya ligi.